Albert John Chalamila.
Mimi Albert John Chalamila naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Albert John Chalamila naapa kwamba nitaitumikia kwa uadilifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Albert John Chalamila naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Jaji Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI na mawaziri wengine mliopo, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Kamishna wa Tume ya Maadili, Jaji Mwangesi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, uongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa na mkoa mliopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na wakuu wa mikoa wengine mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini mliopo nasi, viongozi mbalimbali mliopo, ndugu zangu viongozi mlio hapa leo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nami niungane na wengine kwenye kumshukuru Mungu tujalia siku hii leo kukutana hapa kwa ajili ya kuapishana kwa wale viongozi wapya walioingia kwenye safu. Baada ya shukrani hizo, niwashukuru sana ndugu zetu waliotumikia nafasi mbalimbali ambazo wameacha mkaingia. Niwashukuru kwa mchango wao katika taifa. Wameondoka kwa sababu mbalimbali, lakini niwashukuru wageni waalikwa ambao mmekuja kutunga hapa. Tungekaa tu sisi hapa tungekuwa wachache sana na pasinge noga hivi. Kwa hiyo karibuni sana. Nichukue fursa hii pia kuwapongeza mlio hapa kwa imani mliopata kutoka serikalini kwamba mnaungana na safu iliyopo ili kuendeleza kulitumikia taifa. Nianze na wakuu wa mikoa. Idadi yetu tunakuwa 26. Mlio hapa leo ni wangapi? 9. 9. Kwa ina maana nafasi 9 tu ndio zimekaa wazi. Na katika 9 wawili ni wanajeshi ambao wametakiwa kwao, na jana nilishawapandisha vyeo kwa meja jenerali nadhani, au kwa majenerali, meja jenerali. Kwa hiyo wanakwenda kutumikia sasa jeshini, Na ndio maana nikachukua makanali wawili nikawapandisha ambao walikuwa wakuu wa wilaya, wamekuwa wakuu wa mikoa, na nafasi zao zitajazwa na makanali wengine. Wengine 7 wametoka kwa sababu mbalimbali, lakini wengine tutawatumia kwenye maeneo mengine jinsi tunavyokwenda. Kwa hiyo nawashukuru na niseme kwamba nyinyi 9 ndio ambao mmebahatika kutoka maeneo mlikotoka na kujaza hapo, mkaendelee na kazi ya ukuu wa mkoa. Kuna wamama wawili hapa ambao mlishawahi kuwa wakuu wa mikoa zamani, najua kazi zenu, mmekaa nje nadhani kwa miaka 5 6, na ni imani yangu kwamba hamjasahau. Mtarudi mkafanye kazi kama mlivyokuwa mkifanya kazi. Mwanangu Chalamila, mategemeo yangu umekuwa sasa, akili imetulia. Wewe ni mfanyakazi mzuri lakini mtundu mno. Sasa nilikuacha nje kipindi hicho, nimeamua kukurudisha. Naomba ukakue. Ukue, akili itulie, uende ukafanye kazi ukanisaidie eneo lililopangiwa. Wala hii haina maana kwamba ndio umemaliza, ukikaa hapo umekaa na kuangalia kwa karibu sana. Mwenzetu Bwana Suleiman aliyekuwa kamishna wa magereza, nimeamua kukuleta uraiani. Umetoka jeshini, umeingia kwenye jela, sasa uko uraiani. Angalau uone uraiani kuna nini. Lakini jeshi unaliacha huko ulikotoka. Kule ni uraiani. Kuna kanuni, sheria zake na kila kitu. Nenda kashirikiane na utakao wakuta mkafanye kazi. Hiyo ni kwako pamoja na makanali. Lakini makanali walikuwa wakuu wa wilaya, kwa hiyo wanajua vizuri yaliyoko. Wametoka ngazi ya wilaya wamekwenda ngazi ya mkoa. Kwa hiyo naomba mkafanye kazi. Na makanali hatuwatarajii kuvaa kombati mkiwa wakuu wa mikoa. Kwa hiyo kombati zipumzike mpaka mtakaporudi jeshini. Waliobaki wengine, Serukamba na wengine, ni imani kwamba tumeona mnaweza mkafanya vizuri. Na Wanda nadhani ulikuwa somewhere. Na Babu ulikuwa DC. Kaona tuwapandishe tuwaweke hapo mlipo. Ni imani yetu kwamba mtakwenda kufanya kazi vizuri. Mbele kuna mambo mengi, la karibu kabisa sensa kama lilivyosemwa, lakini kuna mengine yanakuja kwa uzoefu wenu. Najua mtakwenda kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo hongereni sana, karibuni kazini na kazi iendelee. Marasi hivyo hivyo. Kuna marasi Masanja, Leonard, Kayarara, Tumbo. Hawa nimewatoa kwenye mawizara, wamekwenda kwenye urasi. Kazi ni zile zile mlizokuwa mkifanya huku na kule ni zile zile. Rasi ni katibu mkuu, katibu mkuu ndio rasi. Huku unatumikia sekta, kule unakwenda kutumikia eneo ambalo rais amekata madaraka na kukuwekeni huko mkatumikie. Kwa hiyo kazi ni zile zile. Lakini kuna ambao walipanda, wengine siwafahamu vizuri, lakini namfahamu Toba. Nilikuja Kagera nikaona kazi ulofanya, nikapata moyo, kasema nadhani unaweza kuwa hapo. Kwa hiyo sasa usiwe mung'unye ukaja kuharibika. Bado una safari ndefu, bado kijana, nafasi ziko nyingi juu. Nenda kafanye kazi. Vivyo hivyo wengine. Unaitwa nani babangu? Bandaka. Ulitoka wapi? Kamishna wa budget, fedha, mipango. Sasa unakuwa rasi. Haya baba, kawajibike vizuri. Na unayefuata Mboya. Ulikuwa wapi? Kamishna wa ubia PPP. Wewe ilikushinda PPP, sasa huku kusikushinde. Huku kusikushinde, nenda kachape kazi huko. Sawa. Kamishna Musa, na wewe ukaonje uraiani kidogo. Ulishatoa contribution yako polisi, Nimesema nalifanyia jeshi review. Kwa hiyo kabla recommendations za review hazijakukumba nikaona bora uende kwenye urasi. Kwa hiyo nenda katumikie kwenye urasi vizuri. Niwapongeze sana kwa kuaminiwa na majukumu mapya haya. Nina hakika mtaweza. Ndugu zangu, teuzi hizi huwa zinafanywa na naona sura za wakuu wa mikoa wote wako hapa, na nimewabadilisha. Wengi wenu niliwabadilisha, wengine wamebaki vituo hivyo hivyo, na mlibadilishwa kwa sababu aidha kwenda kuongeza nguvu au labda ulipo palikuwa pana nini unapelekwa kwengine, lakini wote mmebadilishwa kwa lengo la kuongeza nguvu katika utendaji. Kwa hiyo nendeni mkafanye kazi.